Sawa, Chuma, kocha Fadlu Davis mara baada ya kutamatika mchezo wa jana kwenye press alizungumza kwamba focus yake kwa sasa hivi inahamia sasa kwenye kuifata sasa nusu fainali ambao ni malengo ambayo alikuwa ameshajiwekea mara baada ya kufuzu hatua ya makundi.
Ndio.
Wameikata robo fainali, sasa hivi focus yao ipo katika hatua ya nusu fainali. Simba Sports kwa namna ambavyo inacheza kwa sasa hivi, magoli kama vile yamekata pumzi kwa upande wao, ukiacha jana kushinda goli 2, lakini kabla ya hapo tulikuwa tunaona goli 1-1. Unaiona Simba inaenda kutoa ushindani wale ya juu huko nusu fainali?
Moja kati ya kocha wa kuogopeka zaidi katika soka la Tanzania kwa sasa ni kocha Fadlu Davis, na namuona kabisa huenda mambo akamnyookea kuja kuvunja rekodi ya kutoka robo fainali kwenda nusu fainali.
Wacha.
Inawezekana kama Simba wakiwa na nidhamu bora ya kuweza kucheza katika hali ya ubora wa ngumi jiwe robo fainali. Kumbuka hii timu ya Simba imeishia robo fainali 5.
Yeah.
Sababu ya kuishia robo fainali 5 ni discipline ya kucheza na mpinzani kwenye ngumi jiwe, yani mechi ya robo fainali nyumbani na ugenini.
Yeah.
Quality, sawa, na ufundi pia. Unanipata vizuri?
Nakuelewa.
Sasa Simba wana kocha ambaye ana discipline bora ya kuandaa kikosi chake kulingana na mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye. Sawa?
Sasa.
Lakini pia ni kocha ambaye ana ubora mkubwa wa kimbinu. Ndio maana nasema kwa hali inayoiona anaweza akawa ni kocha wa kwanza kuja kuipeleka Simba kwenye historia ya nusu fainali kama wakizingatia haya. Kocha Fadlu Davis.
Sasa.
Huyu kocha Fadlu Davis huyu angekuwa kocha wa Young Africans, hii Yanga ingeenda robo fainali kwa namna ambavyo alivyo na kikosi Young Africans kilivyo, kocha wasingefeli. Amini ninachowaambia. She, kocha wa Simba na akili vibaya mno yule kocha. Amini ninachowaambia.
Davis.
Kwenye mbinu na ufundi na nidhamu ya kucheza, we mwangalie kocha yake. Alafu ukitaka uone balaa lake, Simba ambayo ilianza mwanzo inabadilika kila game. Simba ambayo imecheza na Bravos, si ndio?
Yeah.
Tofauti na Simba ambayo imecheza jana.
Yeah.
Mnakubaliana na hiki ninachokisema?
Kubali.
Simba ambayo imecheza na wale Sfaxien, si ndio? Tofauti na Simba ambayo imecheza jana. Unaona ni kocha ambaye anabadilika kulingana na mpinzani alivyo.
Sasa.
Ndio maana waambieni ile kweli, huyu kocha kama management ya Simba ingekuwa imemkusanyia crew ya wachezaji ambao ni bora, kikosi kipana, angechukua ubingwa akiwa na mechi 6 mkononi ligi kuu soka Tanzania bara.
Acha.
Kocha Fadlu Davis, kocha la boli. Amini ninachokwambia. Amini ninachokwambia shehe.
Kabla mechi 6 ashatangaza ubingwa.
Kocha wa Yanga Sead Ramovic ungempa Simba, angetangaza mapema kabisa, oya, msimu ubingwa sina. Na ndio maana leo anashindwa kujua kwamba hii Yanga msimu uliopita na Simba zote zinaenda robo finali kwenye ligi hii, anasema ligi yetu mbovu.
Na nilikuwa nakuja hapo hapo.
Umeelewa sentence?
Mara baada ya kupoteza.
Umeona sentence? Yaani baada ya kupoteza anakuja kusema kwamba ligi yetu, wakati management ya Yanga wachezaji ambao wamefika finali imewabakisha asilimia kubwa wote.
Wote, yeah.
Kasoro yeye tu ndio kocha. Unanipata vizuri?
Ndio.
Kasoro yeye kocha ndio mpya pale. Tunasemaje? Wewe unategemea huyu kocha angefundisha Azam ingekuwaje? Angefundisha Simba kwa kikosi cha Simba. Kwa hiyo lazima apongezwe kocha. Na niwaambie, moja kati ya sababu kubwa sana, umeona Simba ilivyo. Simba kwenye mechi zake za ligi kuu, wapinzani ambao inakutana nao ligi kuu, namna ambavyo wanavyocheza ni tofauti na ambavyo Yanga wanavyocheza na wapinzani ligi kuu. Amini ninachokwambia. Kuna muda utakuja kuona namna ambavyo Yanga anavyocheza na wapinzani ligi kuu, wale wapinzani wakicheza na Simba tofauti.
Tofauti.
Unajuta hivi kipa kafungwaje lile goli? Unalipata vizuri?
Huko anakaza.
Sasa ile ndio advantage kubwa kwa Simba kuimarika. Kwa maana ya kwamba wao wamekuja na slogan ya kuandaa kikosi chao, si ndio?
Ndio.
Lakini namna ambavyo Simba inavyokamiwa kwenye mechi za ligi kuu ndio Simba inakomaa. Haijafika robo finali msimu huu kwa msimu huu kwa kikosi cha wiki kwa kuungaunga, hapana. Hawa watu wameanza kukomazwa kwenye mechi za ligi kuu.
Okay.
Tuulizane hapa, Dodoma ilivyocheza na Simba ilikuwaje?
Waling'ata meno.
Simba ilivyocheza na Mashujaa, tunasemaje?
Ndo kabisa. Zile tafuteni.
Haya, angalia wewe mechi ya Yanga na Dodoma. Ano, tuulizane hapa. Tuulizane mechi ya Yanga na Dodoma. Unajuta hivi hapo kuna nini?
Ndio.
Maana yake nini? Simba ilikuwa inakomazwa kwenye slogan yao ya msimu huu, wanaandaa kikosi.
Ndio kuimarika kwake sasa. Sasa hii ingekuwa na kikosi bora ambacho ni kipana chini ya kocha Fadlu Davis, tungezungumza lugha nyingine hapa. Amini ninachowaambia. Kwa hiyo gusa achia twende kwao iko Mwenge kwa hivi sasa, sio tena michuano ya CAF. Unanipata vizuri? Sio tena michuano ya CAF. Lakini hii gusa achia lazima watu wawe na discipline, kwa sababu safari na shughuli moja tu. Yaani Yanga alichokijua kwa hivi sasa ni Mwenge mkoani. Mwenge mkoani ndio gusa achia likobakia. Sasa ukiingia kichwa kichwa pia uende likakukuta jambo. Gusa achia twende robo finali imefeli.
Sasa
Na niliwaambia mapema kabisa hizi calculator zitakwenda kufeli hizi.
lazima wafelishe.
Gusa achia twende robo finali ilikuwa ni ya mchongo. Kwa hiyo ndicho ambacho kilichopo. Na nikasema mapema wakati mnanioji kabla ya game, nikasema kweli tumeona gusa achia ya ligi kuu. Lakini Yanga haiendi kukutana na Fountain Gate. Hivi nyewe mlielewa kwa nini Ally Kamwe kwenye pesa ya mwisho alikuwa mkali? Mlielewa? Wanasema Waswahili, mbwa anapokaribia kufa anapunguza uwezo wa kunusa. Washakaka kugonga hivi, kumbe anaondoka hivyo. Wanalipata vizuri. Kitendo cha Ally Kamwe kuwa mkali kwenye presi ile, kuna vitu walikuwa wanaviona kwamba huko watoto boy. Unalipata vizuri? Ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Ndio maana nasema Yanga ingecheza mechi ile miezi 6 Pacome ndani na wengine ndani, isingetoboa.
Kumbe wao walijua.
Walionyeshwa, kuonyeshwa rohoni ni jambo la muhimu sana. Amini ninachowaambia. Amini ninachowaambia. Hivi Ally Kamwe ashaikuwa mkali vile?
Hapana.
Anyesi mlimfuata kwenye pesi yake.
Watu walishangaa,
Ally Kamwe alikuwa ni mkali vibaya mno. Ule ukali ule, ule ukali ule. Ushaona mtu anataka kufa na kuaga kila kitu. Hela nimeacha kwenye draw, benki kuna milioni 20, ndio ilikuwepo pale. Password hizi hapa 24 24. Unaelewa vizuri? Ndio ambacho kwa kimekwenda kutokea. Kwa hiyo walikuwa wanakiona kabisa. Na uzuri ile game ni kwamba wote wamejua timu imefeli, gusa achia, turudi Mwenge wakiwa wako wengi Benjamin Mkapa. Lete swali lingine.
Sisi tukushukuru sana Bwana Ambokile.
Nashukuru sana.
Pamoja, shukrani sana pia.
UBA TV, excellence is our signature.